Ongezeko la wagonjwa wa saratani na magonjwa mengine yasiyoambukizwa linachangiwa zaidi na mtindo wa maisha usiozingatia afya bora kama kutofanya mazoezi. Watu wengi sasa hivi unatoka ofisini, umeenda kwenye mihangaiko yako, ukifika umekaa kwenye sofa. Lakini pia kuna changamoto ya unene uliokithiri, matumizi ya tumbaku na bidhaa zake, matumizi ya pombe kupita kiasi na ulaji usiofaa wa vyakula kama kutokula matunda, mboga mboga, matumizi ya chumvi nyingi pamoja na matumizi ya sukari kwa wingi. Na kwenye hili ni jambo ambalo kidogo linasikitisha kwa sababu zamani, miaka 10 iliyopita, saratani ambazo tulikuwa tunawaona wagonjwa wanaumwa ni wale wenye saratani zinazotokana na maambukizi ya virusi. Zamani wagonjwa wengi wa saratani walikuwa ni wale ambao wanapata saratani kutokana na saratani zenye maambukizi ya virusi. Lakini sasa hivi daktari wanaweza wakatoa taarifa zaidi kwamba hizi za sasa hivi zinasababishwa pia na mtindo wetu wa maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo tuendelee kuhimiza kupunguza chumvi nyingi, kupunguza mafuta, kupunguza sukari, kufanya mazoezi mara kwa mara, kupunguza matumizi ya tumbaku na bidhaa zake pamoja na matumizi ya pombe kupita kiasi. Ndugu zangu, kwa kutambua hilo, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan itaongeza juhudi za kuhakikisha kuwa uelewa wa jamii katika masuala ya kudhibiti na kupambana na saratani unaongezeka. Tumeandaa mtaala wa mafunzo mashuleni unaozungumzia magonjwa yasiyo ya kuambukiza na namna ya kuwadhibiti. Kwa kwenye hili tutaendelea kuwasiliana na wenzetu Wizara ya Elimu kuhakikisha kila mtoto wa Tanzania anapoanza darasa la kwanza pamoja na masomo ya ABC namba 1 2 3 kujifunza kusoma na kuandika, lakini pia anapata elimu kuhusu afya yake ikiwemo lishe, magonjwa yasiyo ya kuambukiza na magonjwa mengine ikiwemo kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka.